Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na hisani yake, bado tunaendelea na harakati zetu mbalimbali, lakini leo tunayo furaha kubwa kuweza kupata ugeni wa ndugu zetu hawa wapenzi wetu, wadau wakubwa wa Parungu Online kupitia Alilmu wal Amal WhatsApp group. Wameona leo watembee hapa kwenye kituo chetu hiki cha Mwaboza hapa, ambaye ni Shekhe Ng'anzi hapa maarufu wanasema Ng'anzi Mwenye, bwana huyu kutoka Singida kwa sasa, lakini pia tunaye Shekhe Muhammad Daud ambaye ni bila shaka kiitifaki ni mgeni mkubwa sana, kwa sababu kuona mtu kama huyo ambaye ana majukumu yake ya kifamilia, ya kikazi, lakini bado ameweza kupata muda wa kuja kututembelea sisi kama sisi huku tuliko, tena mbali huku ambako kuna sababu nyingi mtu anaweza akasingizia mbali, gharama ya nauli. Kwa kubwa zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe hawa kwa nia yao njema ya kuweza kutufikia huku tuliko, awape malipo yaliyokuwa kamili. Lakini pia si vibaya na wao wenyewe wakaeleza pengine baada ya hii safari wanasikiaje, maana ni azma, unaweka azma, ikitimia sasa basi unaweza ukawa na jambo. Nashukuru bwana, safari hii nimeipata kwa tabu. Au mwingine inawezekana amelala ameamka tu akaja. Sasa huyu anaweza akawa nini, lakini mwingine anaitamani kwa muda mrefu. Sasa ikitimia lazima atakuwa na la kusema. Karibu mwalimu.
Naam, asante sana shehe wangu. Kama alivyotambulisha shekhe, alhamdulillah tumefika leo hapa kumtembelea shekhe wetu ambaye kwamba yeye anatenga muda wake kwa ajili ya kutupatia zile darasa kwa kupitia WhatsApp na kupitia channel pendwa ya Parungu Online TV. Siku hizi inakuwa ni Parungu Online TV namba 2. Kwa hiyo wapenzi wale wa Parungu wa Alilmu wal Amal wapitie kule nako wa subscribe ili wazidi kupata faida za shekhe letu hapa. Lakini jambo lingine tumekuja pia, kuna jambo letu tarehe 26 kama nitakuwa sijakosea, tutakuwepo hapa, lakini itaanzia toka tarehe 24, 25 tutakuwa tuko hapa kwenye ufunguzi mpaka samai na maulidi kumalizia. Wale wafuatiliaji wa hizi darasa za shekhe tunawaambia waje na zile flash. Hakikisha una flash yako yenye GB za kutosha, kwa sababu zile darasa zote za vitabu ambavyo vilipita ambazo tulizipata tumezidownload, tumeziweka kwenye na laptop. Inshallah ukija na flash yako itakuingizia darasa zote zile ambazo tayari zipo, lakini kama kutakuwa kuna audio mbili tatu zimemisi, basi bado tunapambana kuzipata kama zile, inshallah tutajua namna gani unaweza kuzipata. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ambacho nawafahamisha wale wafuatiliaji wa darasa kama hizi, lakini kutakuwa kuna gharama ndogo tu ambayo angalau naye mwalimu kwa kile alichokifanya aone kimethaminiwa. Kwa hiyo kishakuwa vitabu vyote sitakuingizia, lakini kuna gharama ndogo tu ambayo gharama hiyo haiendi kwa mimi wala mwalimu hakuitaka, ila tu ni ile asante ya mwalimu ambayo kwamba wewe ukiona chochote ambacho unaona kinafaa kukitoa, basi hakuna kima maalum ambacho utaona kwa ile thamani ya kile ulichokipata, basi wewe mwenyewe utakifanyia tathmini, alafu utatoa gharama yote, tutampatia mwalimu, naye ni kama zawadi yake. Ila mimi sihitaji chochote na wala mwalimu hakuhitaji chochote, nasisitiza hapo, ni ile tu kwamba na wewe kuna kitu fulani umepata ambacho unakiona labda kina manufaa, basi na wewe ukitie thamani kidogo, ili pia pengine inaweza ikawa ni baraka ya kupata ile faida kubwa ambayo ulikuwa umetarajia. Kwa hiyo nimeongea ongea sana, nashukuru mwalimu.
Sheikh Muhammad Daudi umefika bana, lakini sisi watu tuna mchanganyiko, tunafundisha alafu pia tuna mambo haya duniani, watu wajue tuna harakati gani na nini. Sasa ukifika huwa hatukuachi hivi hivi, kwa hiyo lazima sauti yako itasikika sehemu yoyote, pengine ya ujio wako wa hapa, pengine una safari yoyote, una jambo gani? Maana Ukiazimia jambo lako likitimia kikawaida, basi ukosi la kusema. Karibu mwalimu.
Wallah, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa hakika au naweza nikasema mimi leo mmejawa na furaha yenye kupitiliza grupu letu hili, na halitofika mahali popote kama tutakuwa tuko nyuma katika michango ya kuwezesha gharama mbalimbali za kuweza kufikia darasa hili hapo ulipo, ima Mbeya, Arusha, Aidaru, Moshi. Kwa kweli twanufaika. Kama wanufaika, basi wewe 2,000 yako au 5,000 kuitoa ina faida gani mbele ya ilmu unayoichukua? Kwa hiyo nasisitiza wageni wenzangu, tusiwe mabakhili wa kupitiliza, ingawa ni hali ngumu, lakini tunatakikana tutoe. Twaelewa Mtume amesisitiza sana yule mwenye kutoa kwa hadithi zilizokuwa sahihi, malaika wawili kila siku hushuka humwambia husema kumtaka Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, mpe mwenye kutoa badala yake muongezee, na mpe yule mwenye kuzuia hasara au kutalifika kwa kile alichokuzuia. Kwa hiyo jamani, tutoeni, uwezo wa kutoa tunao, ingawa hali ngumu. Kwa hiyo tujifundisheni kutoa, hasa sisi walimu ni watu wa kupokea sana kuliko kutoa. Hapana, na sisi tutoeni ili Mungu atufanyie pesa yetu wa nini, wa riziki inshallah. Mimi nisiwe msemaji sana, na shekhe amezungumza kuhusu swala zima hapa kwamba kaimu, naibu, wajua hivi vyeo hata twamuona mama kila siku, huyu kamuuzulu, huyu kamsimamisha kwa kipindi hichi cha takriban mwezi mmoja, na mimi nafasi hii nimeuzuliwa. Kwa hiyo nipo kama nipo tu, shekhe ilikuwa hana taarifa. Kwa hiyo Sheikh Jumaa, tuko pamoja, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah.
Basi tunashukuru. Huu ndio ugeni wetu kwa siku ya leo ambao kwa hakika umetufaharisha. Ni ugeni ambao umetupa fahari kubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha, na hii ni dalili njema kwa mwaka huu kwa wale wadau wetu, kwa sababu ni dalili ya kwamba Mwaboza Day mwaka huu itafurika, na si kufurika kwa maana ya watu wengi, itafurika kwa maana ya wenyewe wenye jambo lao watakuja, sababu Mwaboza Day mimi nasema ni ya wenyewe, Alilmu wal Amal, Parungu Online ndio wenye Mwaboza yao.